وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Tunaendelea na darsa ya mlango wa saumu. Kuna watu tunaomba waweke mute kwenye microphone zao, waweke mute kwenye microphone zao tafadhalini. Tunaendelea na mlango wa saumu ambao unaozungumzia kuhusu fadhila za Ramadhani. Leo tunaendelea, anasema wa min almustahabi almutaakkadi taftiru saibina walau ala tamaratin, katika mambo ambayo yanayokupendekezwa ni sunna mtu kuwafuturisha watu japo kwa tende, japo kwa tende moja ukampa mtu, ikawa ile tende ndio ya kufungulia kinywa, yani kufungulia mwadhini, basi ina fadhila kubwa sana. Naam, ina fadhila kubwa sana. Mnanishughulisha, kuna watu microphone zao hawaweki mute, sauti zaingia. Tayib, basi inatakiwa mtu afuturishe watu walofunga japo kwa haba za tende, au shurbata min almai, au sharbata min almai, au maji umpe mtu japo tama moja, kikombe cha kahawa, kikombe tena ukampa maji mpaka ukamkatisha kiu, na fadhila yake mbali zaidi. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'un, mwenye kumfunguza kumfuturisha aliyefunga ana yeye mfano wa malipo ujira anaopata yule aliyefunga, pasina ya kupungua kitu chochote. Manake yule ulimfunguza ukamfuturisha, na ufunga yake siku ile yeye kapata 80%, basi wewe ile 80% na wewe unaipata. Kapata 100% na ile 100 na wewe unaipata, pasina yeye yule kupungukiwa na kitu. Ndio maneno ya Mtume sasa nimekusudia, yani min ajri saimi, yani kupungua katika ule ujira ule aliyefunga, akipungui kitu. Wa hadha thawabu, na hizi thawabu, inma, hakika si lingine, yahsulu liman fattarahu walau ala almai, zinapatikana kwa ule mtu ambaye alimfunguza yule alimfuturisha yule ambaye aliyefunga, japo kumpa maji akafungua kinywa au mwadhini kwa kunywa maji, basi yeye atapata malipo kama atakayopata yule aliyefunga. Kwa hivyo kuna fadhila kubwa. Sasa basi watu wamekutana, huyu kaja na chakula chake, kaja na tende zake, na huyu kaja na tende yake. Basi inafaa watu kubadilishana, mimi nikupe wewe tende na wewe unipe mimi tende, kila moja aftari na tende ya mwenziwe. Lakini maneno yetu tunarejea kusema tena, Juma kule Imam Haddadi rahimahullah alituambia aangalie mtu katika maneno ya salafu na saleh, aangalie mtu afanye jitihada kubwa, afungue, yani afungue kinywa kwa futari iliyokuwa ya halali. Mtu achunge sana hilo, aftari kwa futari iliyokuwa halali. Ukishakuhakikisha hivyo jitihada yako pale, unaweza kufanya na wewe kwa kumfuturisha mtu. Ikiwa ile futari yako una shaka shaka nayo, basi usimfuturishe mtu, utabeba dhima. Naam, utabeba dhima. Kuna watu tunawaambia tena waweke mute microphone zao, zinaleta rabsha katika darasa yetu hii. Kuna watu tunawaambia waweke mute katika microphone zao, wanatushughulisha. Katika wanaoshughulishwa mmoja ni mimi ninayetoa darasa, inabidi kila wakati nishughulike na screen. Tayib. Kwa hivyo ili upatikane ujira huu, wewe unayetaka kumpa mwenzio hakikisha ile riski ya halali, na yule ambaye anataka kukupa wewe pia naye hakikisha kwamba ile riski ya halali. Hapo ndio utapatikana ule ujira. Vinginevyo baada kwa mtu apate thawabu atapata dhambi kumfuturisha mwenziwe riski iliyokuwa si ya halali. Tayib. Wa hadha thawabu, naam. Tumesema hizi thawabu zitapatikana kwa yule mtu ambaye alimfunguzisha, alimfutarisha mwenziwe. Naam. Fa amma man at'ama as-sa'ima min ba'di fitrihi fi baytihi au fi mawdhin akhar falaysa yahsulu lahu hadha thawab. Ama mtu ambaye atakemlisha aliyefunga, baada kwa ule aliyefunga kishafungua kinywa kanywa maji au kala tende, kisha wewe ndio unamchukua nyumbani kwenda kumlisha. Basi kama akatokea mtu huko kampa ile tende au kampa maji, basi ule mtu amekupokonya ule ujira ambao kama lau ulimwalika mtu. Hili nataka tugutuke nalo sana hili. Kuna mtu hualika watu, sisi wanaume hualika watu, kisha tukaenda naye yule mtu mmoja au wawili, tukaenda nao msikitini. Tukaenda msikitini, mara kule msikitini kuna tolewa tende, akapewa yule mgeni wako, iko mmoja wawili watatu, wakapewa tende pale. Kisha wewe ukaondoka nao ukaenda nao nyumbani, ndio ukaanza kuwatolea tende, ukawapa na maji. Wapi ule ujira mwenye kumfungulisha, yani kumfutarisha aliyefunga, wanaopata wale waliotoa tende kule msikitini. Kwa hivyo ukiona mgeni wako unakwenda naye msikitini, hakikisha umechukua kifurushi chako cha tende na chupa yako ya maji, unakaa naye yule mgeni wako. Allahu akbar, Allahu akbar, unampa tende bwana, haya bismillah, unampa na maji yale pale. Kile cha mwanzo atakaitia katika akitanda na mdomo wake, basi ndio uthawabu utazipata wewe. Kisha tena pale msikitini kama kuna bajia, kuna kalimati, kuna kachori, akaja kala baadaye, wewe ujira wako ushaupata. Yule mwenye bajia na kachori na kalimati naye atapata thawabu, lakini sio za kufungulisha, kwa sababu kile cha mwanzo ndio chenye kuzingatiwa. Nafikiri imeeleweka. Basi anasema fa amma man at'ama saima min ba'di fitrihi, ama aliyemlisha mwenye kufunga baada kula kwake yule kaftari, yule mwenye kufunga, fi baiti man kwake, au fi mawdhin akhar, au sehemu nyingine, falaysa yahsulu hadha thawab, falaysa yahsulu lahu hadha thawab, hazipatikani kwake hizi thawabu aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa. Yale Imam Haddadi anatugutua hapa, tugutuke. Walakin, lakini yahsulu lahu thawaba al-it'ami, zinapatikana kwake thawabu za kulisha. Kulisha pia kuna thawabu, lakini hazilingani na zile za kumfuturisha mtu, zile ni nyingi sana. Unapata ujira ule aliyefunga, na wewe ujira kama atakapopata na wewe utaupata, basi na yule kupungua ujira wake chochote. Walakin yahsulu lahu thawab al-it'am, lakini anapata thawabu za kulisha. Wa huwa adhimu, nazo ni nyingi, thawabu za kulisha ni nyingi. Wa thawabu man ashba'a as-saima, na thawabu za ule mtu aliyelisha. Kuna watu tunawaomba Waziweke mute, wazizime microphone zao. Wa thawabu man ashba'a saima, na thawabu za yule mtu ambaye ameshibisha yule aliyefunga, mahma at'amahu, namna yote atakavyokuwa amemlisha, hata yushbi'ahu, mpaka akamshibisha yule mtu katika kumlisha kwake akashiba. Wa huwa kathirun, thawabu zake ziko nyingi sana. Wa huwa kathirun, thawabu ziko nyingi. Sasa Al-Imam Haddad amemaliza mambo ya saumu, anazungumza kuhusu salatu tarawih. Wa salatu tarawih fi kulli lailatin min ramadhana sunnatun ma'thuratun, swala ya tarawih katika kila usiku katika miongoni mwa usiku wa Ramadhani ni sunna iliyopokewa, sala ya tarawih. Wa adatu salafi rahmatullahi alaihim, na desturi ya wale salafu na saleh ambao tunataja kila wakati, watu wale wa karne tano za mwanzo, karne ya mwanzo Mtume na zile nne zinafuatia, hao ndio wanaitwa salafu na saleh. Basi wa adatu salafi, na desturi ya hawa salaf rahmatullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awarahamu, tawzi'u alqur'ani min awwalihi ila akhirihi alaiha, ni kuigawa hii Qur'ani juzuu 30 kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani juu ya ile swala ya tarawih. Mfano hapa msikiti Gofu hapa ndio tunapotoa hili darasa, hapa paliwekwa tarawehe ya juzuu. Usiku wa kwanza nasoma suratu Alif Lam Mim, usiku wa pili nasoma Sayaqulu, usiku wa tatu nasoma Tilka Rusul, hakadha mpaka mwisho juzuu zinamalizika 30. Zimewekwa katika sala ya tarawih hapa, pia zimewekwa katika sala ya usiku ya tahajjud ya witri ambayo inasaliwa saa 7 ya msikiti, sala ya witri rakaa 11 juzuu nzima nayo msikiti huu mmoja. Watu wanasali tarawih rakaa 20 kwa juzuu na witri wanaswali kwa juzuu rakaa 11. Hao hao wanaswali tarawih ndio hao hao wanakuja kuswali witri. Sisi leo tarawih tunaipunguza, kisha tunasoma na sura za nyepesi nyepesi fupi fupi, kisha za haraka, mpaka kuna baadhi ya misikiti inapewa majina hasa, inaitwa boti ya kwanza, inaitwa mwendo kasi. Hivi vitu hivyo havitakiwi kufanyiwa ndani ya tarawehe. Tumezungumza tarawehe ni swala imo ndani ya usiku wa Ramadhani. Hapana shaka usiku mmoja katika misiku yote 30 utapita usiku uliokuwa wenye cheo, Lailatul Qadri. Akiwa taswali kwa uzuri, kwa khushu na hudhur, swala yake ikija kapokelewa itakuwa na daraja kubwa, ana daraja kubwa mtu huyo. Na ikiwa ataifanya kwa njia ya mchezo, basi itakuwa kajinyima mwenyewe mtu, kajikosesha fadhila na thawabu. Kwa hivyo salatu tarawih, basi salafu na swali umegawa juzuu 30 mwanzo wa siku ya usiku wa mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho, kila siku juzuu juzuu mpaka wanahitimisha. Yaqrauna minha fi kulli lailatin ma tayassara, wanasoma katika huo usiku katika hiyo Qur'ani, katika kuigawa wanasoma kila siku kile kilichokunjukia katika kusoma Qur'ani. Ndio kama hivyo mfano ulisema kusoma juzuu moja. Wajaluna al-khatma fi ba'd al-layali, na wanajalia kuhitimisha katika baadhi ya misiku ya Ramadhani. Ndio ukienda Kenya utakuta utasikia kuna khitami leo msikiti kadhaa, khitami kesho msikiti kadhaa, khitami kesho kutwa msikiti kadhaa. Na Hadhramauti ndio hivyo hivyo basi. Tarim Seyuni utasikia kesho khitami msikiti kadhaa, kesho kutwa khitami msikiti kadhaa, wanahitimisha. Na inakuwa na dua nyingi na adhikari nyingi. Kwa sababu gani? Ndio inategemewa zaidi katika zile walizoweka khatima kwamba kuna kupitiwa na usiku wa Lailatul Qadri. Wayajaluna al-khatma fi ba'd al-layali min akhir shahri, mwishoni tena mwa mwisho wa Ramadhani. Wengine wanafanya 21, wengine wanafanya 23, wengine wanafanya 25, wengine 27, wanafanya khatima hizo. Tayib, faman amkanahu an yaqtadiya bihim fi dhalika falyushammir wala yuqassir, yule atakayeweza ikamkinika kwake kuwafuata hawa salafu na saleh katika hayo, Basi faliyushammir, basi apanie, waliyuqassir wala yuqassir, faliyushammir apanie, wala yuqassir, wala sifupilizike, akafanya taksiri, akapuza, akapuza. Fa innal khaira ghanimatun, hakika khairi ni ghanima, inapatikana nyingi. Khairi ni ghanima. Ghanima maana yake kama kusema ni ngawira. Tayib. Naam. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yenu, min khairin, kutokana na khairi, tajiduhu inda Allah, mtakipata kitu hicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kesho akhera utakwenda kuikuta jambo lolote la khairi, jambo lolote khairi ukilifanya, kesho utakwenda kulikuta siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Waman lam yattafiq lahu al-iqtila'u bihim, na yule ambaye haikumkinika kwake kuwafuata hao, fi dhalika, katika hilo, falyahdhari, basi awe na hadhari, achukue hadhari. Falyahdhar, achukue hadhari, min at-takhfif al-mufriti, kufanya takhfif akafupisha fupisha kwa njia yenye kupituka mpaka. Si unasikia kuna watu wanasali tarawehe, anasoma aya moja moja tu, na zinaonekana kwenye mtandao. Kwenye mtandao inaonekana ikiwa wanafanya mchezo, wanaigiza kurusha tena clip, basi wao na Mungu wao, na ikiwa ni kweli wanafanya pia wao na Mungu wao. Lakini Imam Haddad anatahadharisha, falyahdhar min at-takhfifi, falyahdhar min at-takhfifi al-mufrid, mtu achukue hadhari na kufupisha, akafanya takhfifi swala kisali kiharaka haraka kwa njia ambayo yenye kupituka mpaka. Alladhi takhfifu ambayo ya'taduhu kathiru min aljahala, wanazoea kufanya hivyo wengi katika watu wajinga, katika watu wajinga, fi salatihim, katika swala zao, litarawehi, kwa sababu kufanya sala tarawehi wameona hii swala sunna, basi kama wanaifanya mchezo haraka haraka wanaswali, wanaripua. Haitakiwi hivyo. Hata wanaweza kukuta watu wengine, mtu anaswali baada ya kusema Fatiha, utamsikia anasema bismillahir rahmanir rahim wan najmi idha hawa Allahu akbar, aya moja tu. Kuna nini kumetokea? Unasema aya moja, sami Allahu liman hamida, si hivyo hivyo. Lakini ulama wetu wa huku Afrika Mashariki wametuwekea mpango mwingine, yule asiyeweza juzuu kila siku juzuu zima, wametuwekea raka 20, raka ya kwanza Fatha, raka ya pili, raka ya kwanza Fatha, alafu unasoma na suratu At-Takathur Alhakum na rukuu, raka ya pili Al-Fatha na qul huwallahu, raka mbili za mwanzo unatoa salamu, unakuja tena raka ya pili, yani katika swala ya pili ya tarawih, raka ya kwanza unasoma Fatha, raka baada ya Fatha unasoma nini? Wal asri. Kimaliza unakwenda chini, ukija juu Fatha qul huwallahu. Yani kila sala baada ya kutoa salamu ukiinuka unasoma Fatha na sura moja, huku ukishuka chini kuanzia sura Takathur. Raka pili unasoma Ikhlas qul huwallahu. Kila raka pili unasoma Fatha qul huwallahu. Raka kwanza Fatha sura, unashuka mwanzo Alhakum, kisha unakuja Al-Asri, kisha Wailu likulli, kisha Alam Tara, mpaka unafika chini kwenye suratu Idha jaa nasrullahi. Ukifika pale swala iliyofuatia mwisho unasoma Fatha, unasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri. Raka pili Fatha na qul huwallahu. Sasa wengine huuliza, mbona hapa asili kuwa kuna tabbat yada, mbona wameacha kuisoma tabbat yada, wanasoma inna anzalnahu? Naam, wameiweka sura tu inna anzalnahu kwa kuwa ile ndio sura inazungumzia kuhusu Lailatul Qadri. Asa Mwenyezi Mungu akaupitisha Lailatul Qadri na wao wanaisoma na ile sura tu Lailatul Qadri, ikawa khairi ala khairi. Kwa hivyo hiyo ndiyo kusudio lao, wala sio kusudio na dhanna za wale zinawapelekea kwamba labda watu wameacha kusoma Suratul Masad kwa sababu hati mle kaapizwa yake Mtume sallam, kwa hivyo wanaikiuka. Hasha wakalla, haiwezi kukiuka ile.
Ile ndio sura ishashushwa na yule ndio kishaangamizwa, hakuna ambaye anaweza kugeuza matokeo, na hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Kuna watu wako na watoto bwana, tunawaomba tafadhalini, hawa watoto hao ima wekeni mbali au zimeni mikrofoni zenu, zinatushughulisha na darasa yetu bwana, tafadhalini kwa hisani yenu. Naam. Najua sasa hivi watoto ndio wamejaa majumbani kwa sababu ya corona hii. Haya, tunaendelea. Alafu akasema hatta rubama yaqauna bisababihi fi al-ikhlali bi shay min alwajibati, katika zile haraka za kufanya watu kusali haraka haraka, mpaka baadhi ya wakati Imam Haddad anasema inapelekea watu wakaingia katika kuharibu kitu katika mambo yaliokuwa ya wajibu. Ikawa pengine labda mtu akirukuu haipatikani tumanina, hajitulizi, mara kainuka kwenye itidali hatuli, mara kaenda chini, kwenye shida mara kadona tu kama kunguru kainuka, itakuwa anaharibu. Na itakuwa lazima mtu atulie kiasi cha kusema mtu subhanallah. Hiyo ndio inapatikana tumanina. Lau kupatikane muda mtu kwanza kusema subhanallah. Tayib, alafu akasema mithlu tarki tumanina, akapiga mfano mtu kuacha kutulizana katika swala. Tumanina ziko katika sehemu nne: katika rukuu na katika itidali na katika sida na katika julusu baina sajdateni. Hizi nguzo hizi inatakiwa mtu akiingia atulie, ipatikane tumanina, kujituliza. Sasa ikiwa haipatikani tumanina, itaharibika swala. Mithlu tarku tumanina, asa mithlu tarki tumanina fi rukui wa sujudi, mfano wa kuacha tumanina katika rukuu na sida. Wa tarku qira'ati al-Fatiha ala al-wajhi alladhi la budda minhu bisababi al-ajala, na kuacha kusoma suratul Fatiha kwa njia ambayo haina budi, mtu lazima isome kwa njia hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-ajala, kwa njia ya kusoma haraka, akawacha kuisoma Qur'ani namna suratul Fatiha inavyotakiwa mtu kusoma. Takiwa mtu kila herufi ipe haki yake. Sasa ikiwa atasoma ikiwa kuripua ripua mpaka kwamba herufi nyingine hazidhihiri, au anasoma kwa pumzi kupandisha na kushusha, hizi herufi nyingine zinajitokeza, nyingine hazijitokezi, Fatiha itakuwa haisihi, kwa haisihi na swala itakuwa haisihi. Tayib. Naam. Naam. Tunawaomba imani muache kutukera ndani ya darasa. Wanye watoto wajaribu kuwa na nidhamu. Tayib. Alafu akaendelea kusema fayasiru ahaduhum inda Allahi ta'ala la huwa salla fafaza bithawabi wala huwa taraka fa'tarafa bitaksiri wa salima min al-ijabi. Kwa kupelekea kufanya hivyo mtu akasali kiharaka haraka. Imam Haddad anasema fayasiru ahadu inda Allahi ta'ala, mpaka akaja akawa mmoja wao kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakuwa yeye kwamba ameswali akawa mwenye kufuza kafaulu akapata thawabu, wala hakuwa kwamba amewacha kitu akakiri akakubali kwamba ameswali lakini kuna kitu mimi sala yangu sikuiswali kwa ukamilifu, na akasalimika minal ijabi, na ile kujiona ujubu. Ujubu maana yake mtu kufanya ibada akajiona, mimi bwana naleta sala kwa uzuri bwana, mimi nasoma Qur'ani kwa uzuri, mimi bwana alim nasomesha kwa uzuri, mimi natoa sadaka, akajiona mimi natoa sadaka. Hamuoneshi mtu, lakini ujubu anajiona na nafsi yake mtu. Haya ni katika mambo ambayo yanampelekea mtu kupomosha amali zake mbele ya Mwenyezi Mungu zisikubaliwe, na kinyume chake alafu apate dhambi. Ndio inaitwa ujubu katika maradhi ya moyo. Katika maradhi ya moyo ujubu tumesema nyuma kule ria, hasadi, hikdu, takabur, vitu kama hivyo, kibri. Hivi ndio vitu ambavyo ni maradhi ya moyo. Sasa hii ujubu ni kujiona. Mtu akajiona, amwambie mtu lakini anajiona, mimi siku hizi bwana naswali bwana, mimi nafunga, mimi nashughulika sana mambo ya khairati, mimi natoa sadaka sana, mimi nawahimiza watu hivi hivi. Hajisifu kwa watu, lakini nafsi yake anajikuza. Hii inaitwa ujubu. Hivi vitu kama hivi vinampomoshea mtu amali yake. Ndio Imam Haddad anasema mpaka atakuja kuwa mmoja wao katika kufupisha hizi swala, akawa anasali kiharaka haraka, ikampelekea akawa yeye hakuwa mwenye kuswali, akawa amefunzwa akapata thawabu, wala hakuwa kwamba amewacha kitu, akawa yeye mwenyewe akatambua akakiri kwamba mimi nimefanya taksiri, sikukamilisha Sikukamilisha sala yangu kwa itakavyo, namna ipasavyo. Akasalimika na ile ujubu yake, akaona kwamba mimi nimefanya taksiri, na upungufu mimi katika swala yangu, sikuisali namna Mwenyezi Mungu atakavyo, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anikubalie. Akahana hata fikra hiyo. Akawa na ujubu sasa, anajua mimi bwana nimeshaswali na kwamba ndio nishamaliza. Sio nasikia wakati mwingine vijana wameanza kuswali, nisharipua bwana. Ala, ameanza kuswali akamwambia nisharipua sala ya fardhi, basi na tarawih pia anaweza kumwambia pia nisharipua sala ya tarawih. Kwa hivyo Imam Haddadi anatutahadharisha na hilo. Wa hadhihi wama ashbaha min adhami makaidi shaitani li ahli al-iman, mfano huu na mfano kama haya, mtu kufanya ibada akawa zinaharibika, yeye hajui au anajua lakini akawa anapuza, ni katika ukubwa wa vitimbi vya shaitani kwa watu wa imani, ili awaharibie ibada zao. Yubtilu ala al-amili minhum amalahu ma'a fi'lihi lil'amali, anabatilisha kwa ule mtendaji mfanyaji kazi wa ile amal katika hao waumini, kuibatilisha amali yake pamoja na kufanya kwake yule muumini kuifanya ile amali, lakini anaibatilisha. Kuibatilisha kama hivi, anaingiwa na kitu ndani nafsi yake, ujubu, kujiona, au akaona kwamba ameshafanya bana, ndio nishatekeleza, anajamini kama imekubaliwa. Fahdharu min dhalika, Imam Haddadi rahmatullah alayhi anasema tahadharini na hilo. Watanabahu lahu maashara alikhwan, na zindukeni na hilo mkusanyiko wa ndugu nyinyi. Anasema sasa, wa idha sallaitum tarawiha wa ghayraha min as-salawati faatimu alqiyama walqira'ata warukua wassujuda walkhushu'a walhudura wa sa'ira alarkani waladabi. Mkitaka kuswali tarawehe na swala nyingine za faradhi na za sunna nyingine miongoni mwa sala, timizeni kisimamo. Kisimama simama kwa adabu, jue kwamba uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisomo chako kilete kwa uzuri. Mtume sana amesema zinu aswatakum bilquran, au kama qala sallam, zipambeni sauti zenu, zitoeni vizuri katika kuisoma Qur'an. Mtume sallam alipita siku moja katika nyumba ya Abu Musa al-Ashari radhiallahu anhu, akamsikia anasoma Qur'ani. Mtume sallam akasimama akamsikiliza. Siku ya pili yake Abu Musa al-Ashari radhiallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abu Musa, laqad utita mismara min mazamiri ali Daud, hakika umepewa sauti nzuri miongoni mwa sauti za hawa ali Daud, yani Nabiullahi Daud ala nabina wa alayhi wa alihima afdalu salati wassalam. Nabiullahi Daud alipewa sauti nzuri sana. Sasa na Mtume sallam alimsifu Abu Musa kwa maneno yake haya. Abu Musa akamwambia Mtume sallam, lau kuntu a'lamu annaka tasma'u qira'ati lahabbartuhu tahbira, lao nilijua mimi, lao nilikuwa mimi najua kwamba wewe unasikiliza kisomo changu, basi ningeichonga sauti kuichonga. Naam, nasema inaendelea. Naam. Akamwambia basi ningeichonga sauti yangu kuichonga. Na yote hii katika nini? Ili amfurahishe zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu akisoma Qur'ani ndani ya sala hususan ajaribu kusoma kwa sauti nzuri. Na rukuu akileta alete kwa sauti, alete vizuri, na sujuda sijida akileta alete kwa uzuri sijida, wal khushu wal hudur, na awe na khushu na swala awe na hudhur. Ndani ya kitabu cha Risalatu Jamia cha al-Imam Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zain al-Habshi rahimahullah, ni katika wanafunzi wakubwa wa Sayyidina al-Imam al-Habib Abdullah ibn Ali al-Haddad, anasema inma yataqabbalu Allahu min as-salati biqadri al-huduri, hakika si lingine nakubaliwa, anakubali Mwenyezi Mungu katika swala kwa kadri ya hudhuri yake mtu alikuwa nayo ndani ya swala, kunakubaliwa kwa kadri ya hudhuri yake. Naam. Naam. Tayeb. Naam.
Naam, dakika zetu tukiona zimekwisha kama jana, ikifika kuna kama dakika 7-8 ikimalizika tutaendelea ili tutimize muda wetu wa saa nzima inshallah taala mpaka 11:30 ya kwetu huku ya Afrika Mashariki. Mpaka tumeanza 10:30 tutamaliza inshallah taala 11:30. Tayib, kwa hivyo mtu alete vitu hivyo kwa uzuri kabisa, alete atimize kisimamo, qiraa alete kwa uzuri, rukuu alete kwa uzuri, sida alete kwa uzuri, na khushu. Khushu maana yake viungo vyake vitulie, na hudhuri maana yake moyo wake uwe hadhir, kila anachokisoma, kila anachokifanya moyo wake uwe pale. Sio swala nzima anaileta kwa vile kazoea, anakuja kutuka anatoa salamu, mimi niko ndani ya swala, kumbe ndio anamaliza tena anakuja kutuka. Kwa hivyo mtu aichukue hadhari sana swala, aichukue hadhari sana. Yani akiswali aingie kwa adabu, aingie wa faraghi alqalbi, yani moyo usiwe na kitu chochote, moyo wake uwe ndani ya swala yeye na Mola wake. Ni kitu ambacho ni kizito sana na inatakiwa mtu apambane nacho mpaka mwisho kinakuwa chepesi. Lakini kama hafanyi bidii, basi itakuwa siku zote shetani anatuchezea ndani ya swala. Mara unakuta mtu anasalisha raka 5, mara anasalisha raka 6, ndio tunavyofanya sisi. Mara anakaa pala kwenye raka 3 anakaa kitako, mara anasujudi sijda moja. Kwa sababu nini? Akili haipo. Na mara wakati wengine imamu anafanya hivyo na maamuma na wao wanafuata tu, kwa sababu kila mmoja akiingia ndani ya swala anakuwa yumo ndani ya ajenda zake, anajisahau kama yumo ndani ya swala. Kwa hivyo tufahamishe Imam Haddad hili tuwe nalo kwa makini, tukiingia ndani ya swala tuwe makini na swala yetu, sio swala za sunna, za faradhi ndio zaidi. Alafu akasema wala tajalu lishaitani alaykum sultana, msimwachie shetani sultana, mkamwachia njia, msipo sultani manake akaweza kukutawalieni nyinyi, msimpe uwalie akawa ndio anaweza kukutawalieni nyinyi, akaweza kukutawalieni mambo yenu mpaka ndani ya swala mka anakuendesheni. Fa innahu laysa lahu sultan ala alladhina amanu, yeye hana sultan, hana kutawalia juu wale ambao walioamini. Wala rabbihim yatawakkalun, ya juu ya wale ambao juu ya Mola wao wao wanategemea. Shetani hana njia kwa watu kama hao. Fakunu minhum, basi ninyi kuweni katika hawa waja Mwenyezi Mungu. Inma, hakika si lingine, sultanuhu, ule kutawalia kwake huyu shetani, ala alladhina tawallawnahu, anawatawalia wale ambao wamemtawalisha. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao wao kwa sababu ya shetani wamekuwa wao ndio washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalika. Fala takunu minhum, basi msiwe katika hao. Wastakthiru min amali birri, Imam Haddad anasema fanyeni wingi kufanya amali za birri, amali njema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi bora kabisa, una fadhila kubwa usiku na mchana, sio usiku tu, kwa vile usiku kuna usiku mmoja uliokuwa Lailatul Qadri. Ramadhani usiku na mchana ina fadhila. Kwa hivyo anasema fanyeni wingi kufanya amali za wema, wa af'ali alkhairi mastata'tum fi shahri Ramadhan, na amali za khairi kufanya biri na kufanya pia af'ali alkhairi, vitendo vya khairi, mastata'tum, namna muwezavyo, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Lifadli awqatihi wa husuli almudha'afati fihi, lifadli awqatihi wa husuli almudha'afati fihi, kwa sababu ya fadhila wakati wake. Ramadhani ina ubora mchana na usiku, wakati wake wote una fadhila na kupatikana kwamba kuna nyongeza. Nyongeza ile haipatikani zaidi kuliko mwezi wa Ramadhani. Iko miezi mitukufu tumetaja nyuma, lakini ndani ya Ramadhani imekuwa nyongeza ni kubwa zaidi kushinda tele miezi mitukufu minne. Wa kathratu thawabi, na kwa sababu kuna thawabu nyingi ndani ya Ramadhani. Wa taysiri al-amali bil khairati, kuna wepesi sana mtu kufanya mambo ya khairi ndani ya Ramadhani, na tunalishuhudia hilo. Wangapi wanakwenda mabio, ikifika Ramadhani wanatulia, wengi wanatulia alhamdulillah, wasiotarajiwa. Basi mtu ajikaze zaidi. Kwa sababu gani? Tumesoma nyuma huko kwamba mashaitani wale waovu wanawashawishi na kuwasumbua waumini siku ya Ramadhani, kabla ya kuingia Ramadhani wanafungwa ili wasiharibu amali za waumini. Ikiwa mashaitani washafungwa, tumebaki sisi na nafsi zetu. Sasa tupambane na nafsi zetu. Naam. Alafu fa ama almudhaafat falima warada, ama ile nyongeza Hiyo nyongeza anayozungumza Imam Haddadi anasema ni katika yale ambayo yalikuja katika hadithi, anna nafilata fi Ramadan ya'dilu thawabuha thawab alfaridha, kwamba sunna ndani ya Ramadhan inafanana, inalingana thawabu yake hiyo sunna na thawabu za faradhi. Ukiswali raka mbili ndani ya Ramadhani kama kwamba umeswali swala alfajiri katika siku nyingine, ndio maana yake hiyo. Walfaridhatu fihi, na swala ya faradhi ndani ya Ramadhani bisabina faridhatin fi ghairihi, kwa faradhi 70 katika miezi mingine usiokuwa Ramadhani. Faradhi moja utakayeswali ndani ya Ramadhani sawa sawa na 70 faridha za miezi mingine, kama fardhi 70 za miezi mingine uliokuwa sio mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kiona hapa kwamba kuna fadhila kubwa, basi na sadaka. Ndio maana wengine wanatengesha kutoa sadaka zao za faradhi, yaani hizi zaka, kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wengine wanasema, maimamu wengine, mtu ukifika wakati wa kutoa zaka bora aitoe, asisubiri kwamba aje kutoa ndani ya Ramadhani. Mathalan mwezi wake kutoa zaka ni mwezi wa Rajab, asisubiri Rajab ipite, Shaabani, kisha ndio Ramadhani atoe zaka yake. Si hivyo hivyo, atoe pale pale, kwa sababu yakija katokea mambo ya kumpinga atakuwa yeye ndio mukassir, yeye ndio amefanya mwenye upungufu, yeye ndio mwenye matatizo, atakuwa hatakuwa na sababu ya kujitetea kwa Mungu. Lakini ukifika wakati akatoa sawa, na ukifika Ramadhani akaja akatoa sadaka zake nyingine zitamsaidia pia. Maneno haya tunazungumza, itakuwa kama ametoa sadaka za faradhi. Na ikiwa ndio imesadifu, maanake imekuja imewafikiana kwamba yeye Ramadhani ndio wakati wake wa kutoa zaka, basi ndio barabara zaidi, itakuwa ni jambo atapata fadhila nyingi sana kuzitoa ndani ya Ramadhani. Tayib, faman yasmahu bifawati hadha ar-ribhi wa yaksilu an ightinami hadhihi at-tijarati allati la tabur, nani basi anasamehe kufutu biashara kama hii, faida kama hii? Kuna nani anasamehe kufutu ikamfutu, ana akakosa faida kama hii, kwamba sunna moja sawa sawa kama faradhi moja katika mwezi mwingine. Sunna yako utakayofanya Ramadhani, iwe ni sala, iwe ni sadaka, iwe unakwenda zako kufanya umra ndani ya Ramadhani. Ndio maana utakuta watu wanakwenda wengi kufanya umra ndani ya Ramadhani. Tayib. Basi nani anasamehe hii na nani anafanya uvivu katika kughanimu? Kughanimu ni kupata ngawira katika biashara kama hii ambayo isiokuwa na hasara. Nani anapuza, anafanya mambo kama haya? Jamani, inatakiwa tusipuze, tusiwache, tusisamehe ujira kama huu na faida kama hizi. Sasa anasema Imam Haddadi radhiallahu anhu, wa amma tayassuru al-amali bil khairi fi Ramadan, ama kupatikana wepesi wa kufanya amali za khairi katika mwezi wa Ramadhani, falianna an-nafsa, kwa kuwa nafsi al-ammarata bisui. Alo, mwambieni huyu masabu kwa juu, kwa sauti yake inakuja. Endelea. Tayeb. Naam. Tunaendelea. Anasema wa amma tayassuru al-amali bil khairi fi Ramadan, ama kupatikana wepesi wa kufanya amali katika mwezi mtukufu, kufanya khairi katika Ramadhani. Fali anna an-nafsa al-ammarata bisu'i masjunatu bil-ju'i wal-atash, kwa kuwa ile nafsi yenye kuamrisha mtu kufanya maovu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, inna an-nafsa la-ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Hakika nafsi, hakika jinsi ya nafsi ni yenye kuamrisha mtu kufanya uovu ila ambayo Mwenyezi Mungu amerehemu. Kwa hivyo Imam Haddad ndo anatuambia hapa, fali anna an-nafsa al-ammarata bisui, kwa kuwa ile nafsi yenye kuamrisha kufanya ubaya, masjunatun biljui wal atashi, imefungwa kwa njaa na kiu. Nafsi inakuwa imo ndani ya njaa, imo ndani ya kiu, haiwezi kufanya ubaya. Washayatin, na mashaitani, Naam, na mashaitani washayatina, mashaitani almuthabbitina anil khairi almuawiqina anhu musaffaduna la yastati'una alfasada, wale mashaitani wenye kuwazuia watu, wenye kuwafanya watu wakalie nyuma wasende kufanya mambo ya khairi, na ambao wanawazuia watu wasifanye mambo ya khairi. Mashaitani wale huwa wamefungwa, tumesema nyuma kule mashaitani wanafungwa. La yastati'una alfasada, hawawezi kufanya ufisadi, uharibifu, kuharibia jamaa somo zao. Wala yatamakanuna minhu, wala hawamakiniki, hawana nafasi ya kufanya hivyo. Fala yabqa ba'da dhalika, basi hapajabakia baada ya hapo anil khairati, kutokana na mambo ya khairi hapajabakia nini? Mani'un, kizuizi, kitu chenye kumzuia mtu asifanye khairi. Wale mashaitani wenye kuwazuia watu waumini wasifanye mambo ya khairi katika hii miezi mingine, ukiingia mwezi wa Ramadhani huwa wamefungwa, tumetaja nyuma kwa katika darasa. Sasa ikiwa wale wamefungwa, basi hakuna kizuizi kitakachomfanya muumini ashindwe na kufanya khairi. Ndio katika sababu ya kupatikana wepesi ya kufanya khairati ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wala min duniha hajizun, wala hakuna kitu kilichokuwa chini hao, illa man ghalaba alayhi shaqa, wala hakuna isipokuwa hicho, isipokuwa hiyo nafsi tu. Wala min duniha, wala hakuna isipokuwa nafsi, hajizun, kizuizi, illa man ghalaba alayhi shaqa, illa yule ambaye imemshinda yeye uovu. Jitu hilo ni ovu, nafsi yake ni mbaya. Ukiingia mwezi wa Ramadhani hataki kufunga, hataki kuswali, hataki kufanya khairi yoyote. Na kama atafunga basi pengine atafunga wengine, awe anatukana, awe anafanya maovu, au awe anafunga lakini anafanya vitu ambavyo haribia, basi mtu huyo ni nafsi yake imemshinda. Ndio inna nafsa la amarat bisui, nafsi yake imemshinda mtu huyo. Illa man ghalaba alayhi shaqa, ila mtu ambaye amemshinda yeye ule uovu. Wastawla alayhi alkhudhlan waliyadhu billahi, na imemtawalia yeye alkhudhlan, kutozwa nusura kwa Mwenyezi Mungu, yani kishakoseshwa nusura akaachiwa afanye atakalo. Waliyadhu billahi, na kujilinda, natakiwa mtu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati mtu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu. Ndio tukaekewa dua na Mtume salam nyingi, askari al-uradi, ndio mabwana wakatukusanyia. Kuna Ratibul Haddadi, kuna Widu, kuna Ratibul Atasi, kuna Hizbun Nawawi, kuna nyiradi ziko nyingi ambazo mtu akizisoma anapata thawabu, inakuwa ni kinga kwake, zinamuinua juu kidaraja. Mtu asome kitu kama hivyo ndio vitamshinda shetani na nafsi yake, kwa sababu ya kupambika na nyaradi na auradi. Fayakunu Ramadhan, basi itakuwa Ramadhan wa ghairuhu, na mwezi uliokuwa Ramadhan, indao, kwa mtu kama huyo, sawaun, uko sawa sawa, tunaona kinga mwezi Ramadhan anaona sawa sawa kama miezi mingine. Kwa sababu gani? Nafsi yake ilivyomshinda. Fil ghaflati, katika kule kughafilika, anillahi, kumghafilika na Mwenyezi Mungu, akawa hamkumbuki Mungu. Bal rubbama yakunu fi Ramadhan, bali huenda akawa mtu ndani ya Ramadhani adhama iradan an rabbihi wa akthara ghaflati, akawa mtu ndiyo mkubwa mno wa kupanyongwa, yani kupuuza, kumpuza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, naudhu billahi min dhalika, wa akthara ghaflati, na akawa mwenye kughafilika zaidi. Wapo hao, kuna watu wanaendelea na Ramadhani kufanya uchafu, kuna wanaolewa, kuna wanaofanya zinaa, kuna wanaoiba ndani ya Ramadhani, kuna wanaofanya vituko kama hivyo ndani ya haram, makawanda matukufu, inakuwa balaa juu ya balaa. Huyu inakuwa nafsi yake imemshinda. Mashetani amefungwa, kwa nini anaendelea kufanya ubaya kama hivyo? Nafsi yake ndio imemshinda. Ndio anatuambia Mwenyezi Mungu, fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatal qulubi. Fashahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi pamoja na madhambi, mujibatani qaswatal qulubi, mambo mawili haya yanapasisha na wajibisha kumfanya mtu kuwa na moyo wenye kususua. Kisha akasema wa inna abada qulubi nasi min rabbina rahimi qalbun qasi. Wa inna abada qulubi nasi, hakika ule aliokalia mbali wao zaidi wa watu kutokana na Bwana wa watu, min rabbina anasema wa inna abada qulubi nasi, hakika aliokalia mbali wao zaidi wa watu, aliokalia mbali wao zaidi wa watu, min rabbina, kutokana na Mola wetu, qalbun qasi, mtu mwenye moyo uliosusua. Wa inna abada qulubi nasi min rabbina rahimi Qalbun qasi, kutokana na Mola wetu mwenye sikitiko, mwenye huruma. Qalbun qasi, mtu mwenye moyo uliosusua. Moyo uliosusua manake hauonyeki, akipewa mawaidha hashtuki, haogopi. Huyo ndo basi mtu ndo moyo wake umesusua, hausikii mawaidha. Sasa mpaka inafika Ramadhani anafanya machafu. Ramadhani analewa, hataki kuacha kulewa. Ramadhani anafanya zinaa, hataki kuacha zinaa. Ramadhani anaiba, hataki tena kujizuia kwamba asiibe. Kwa kulinganisha mwezi wa Ramadhani na miezi mingine sawa sawa mtu huyo. Kwa hivyo nafsi yake imemshinda mtu huyo. Wa kama yambaghi, na kama inavyotakikana, lilmuumini, kwa muumini, an yastakthira min al-amali saliha, kufanya wingi, afanya amali njema, fi hadha ash-shahri, katika mwezi huu wa Ramadhani, wa yusari'u fiha, na akimbilie kufanya amali njema. Kadhalika basi hivyo hivyo, yambaghi lahu, inatakikana kwake, an yubaligha fi taharruzi anil mukhalafat, ende mno katika kujiepusha na kujitenga na kumkhalifu Mwenyezi Mungu na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu fi nihayati al-bu'di anha, awe ni katika upeo wa kukalia mbali na mambo kumkhalifu Mwenyezi Mungu. Fa innal maasi, hakika maasi, fi al-awqati al-fadila, katika nyakati zilizokuwa tukufu, yakunu ithmuha adhiman, dhambi zake inakuwa kubwa, wa wizruha kathira, pia madhambi yake yanakuwa ni mengi sana. Mtu akija akafanya katika wakati kama mwezi mtukufu akafanya madhambi, naudhu billahi min dhalika. Kuna watu wanasema, kuna msemo wanasema tu Ramadhani mchana usiku kugaiana, nasema msemo wa Kiswahili huo. Basi wanaotumia msemo huo watu watahadhari. Ramadhani ni hatari sana, mchana na usiku wote muda wake ni mtukufu, una hatari sana, una hatari tena kubwa sana. Mtu achukue hadhari sana, achunge watoto wake, aseme nao watoto wake, awafundishe adabu za mwezi wa Ramadhani, awape adabu watoto wake vizuri ndani ya nyumba, wauchunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asikubali mzazi ndani ya nyumba ila watoto wake anawahimiza kuswali, anawahimiza kufanya mambo ya khairi, kusoma Qur'ani kwa wingi. Kama watoto wanasoma elimu, watwalie vitabu vya elimu, wasikie kitako tu, wasikilize hadithi za Mtume sallam. Naam. Nadhiru kathrati thawab, mfano wake kama wingi wa thawabu, ala al-amali salih, kufanya amali njema. Maasi katika nyakati zilizokuwa zimetukuzwa, nyakati tukufu kama mwezi wa Ramadhani na miezi ile mitukufu minne, Rajab, Dhulqaada, Dhulhajj na Muharram, miezi minne mitukufu. Hii miezi mitukufu mtu aichunge. Kufanya khairi ina thawabu nyingi, na mtu akifanya shari ina dhambi nyingi. Mtu achunge sana hilo. Nadhiru kathrati thawabi ala al-amali salihah, kufanya maovu huwa na dhambi nyingi. Mfano kama pia mtu kufanya thawabu hupatikana thawabu nyingi mtu akifanya amali njema. Alwaqi'ati fi al-awqati al-fadila, amali ambazo zenye kutuka zikiingia ndani wakati uliokuwa mtukufu atapata thawabu mtu nyingi. Waqad warada, na hakika imekuja, annahu alayhi salatu wasalam, hakika yeye Mtume sallam kana yajtahidu fi Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa akijitahidi mno katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa namna ambayo sio alivyokuwa akijitahidi katika siku nyingine, miezi mingine. Ramadhani ikiingia Mtume sallam anapania zaidi. Wa kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairiha min Ramadhan, na likiingia kumi la mwisho akipania zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko namna alivyokuwa akitumika ndani ya kumi la kwanza na la pili, akiwaamsha wake zake wainuke kuhuisha usiku kwa kutaraji kwamba utapita usiku wa Lailatul Qadr na kumi hilo la mwisho, akiwaamsha wake zake wote. Qultu, al-Imam Haddad asema mimi nimesema, wadhalika lifadli al-ashr al-awakhir, na hiyo kwa sababu ya fadhila za kumi la mwisho, ala ghairiha min ash-shahri, juu ya zile kumi nyingine, kumi la kwanza na la pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Waqad amara alayhi salatu wasalam biltimasi lailatul qadri fiha, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam watu waitafute, waizengee Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, waitake, waitafute, waitake. Sasa kila mmoja ajue labda leo, labda leo usiku, leo apanie zaidi. Wapita wanasema labda leo usiku, jana pengine sio, leo afanye ibada zaidi, ndio inavyotakiwa. Na kuna watu wanaanza kupania kufanya ibada toka usiku wa mwanzo wa Ramadhani, toka usiku wa mwanzo wa Ramadhani. Naam. Qala alulama rahimahumullah ta'ala, wanazuoni wamesema Mwenyezi Mungu awarahamu, Wanasema wa hiya fil autari minha arja, hii Lailatul Qadri katika zile siku za witri, hesabu ya witri ndio inatarajiwa zaidi, yani usiku wa kuamkia mwezi 21 au mwezi 23 au 25 au 27 au 29. Hii ndio misiku ambayo inatarajiwa kutoka zaidi Lailatul Qadri, lakini yawezekana sana ikatoka hata usiku wa mwanzo wa Ramadhani, mtu akategea mwisho huko, kumbe Lailatul Qadri ishapita kwa mwanzo. Kwa hivyo mtu achukue hadhari kwa kuheshimu Ramadhani toka usiku wa mwanzo, apanie kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tukifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, atupe bidii Mwenyezi Mungu atupe juhudi, atupe nguvu, atupe siha na afya, tuweze kupambana nayo Ramadhani usiku na mchana. Tuwe na kila mmoja na uchangamfu wa kufanya ibada, atupe kheri, atupe uwezo wa kuwasaidia wenzetu kivyo vyote vile, kwa kutoa, kwa kumsaidia mtu hichi na hichi, ili mradi zisipite siku miongoni mwa siku za Ramadhani ila Mwenyezi Mungu ametuwafikia tuwe tunafanya khairi usiku na mchana, mpaka tuingie katika kundi la wale ambao wamefaulu na wameingia katika malengo aliyokusudia Mwenyezi Mungu kutuletea mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Naam. Wabil jumla, basi kwa jumla, fayambaghi lilmu'mini, inatakiwa kwa mu'min alfatin, alikuwa mwekevu, manake ana akili yake, anafahamu zake, an yakuna fi kulli lailati min layali Ramadhani mustaidan li lailati alqadri wa mustayqidan laha, awe mwenye kujiandaa katika kila usiku miongoni mwa usiku wa Ramadhani, kwa sababu ajiandae kwa usiku wa Lailatul Qadri, na awe macho hasa, awe macho kwamba mimi usiku huu, lakini wapi sisi ndio tunalala sana, tunalala sana kisingizio. Mara nyingine mtu atakwenda kusali witri, atalala wewe, akitoka witri tena alale tena mpaka alfajiri. Haitaki hivyo, tunatakiwa tusilale, mtu ashughulike na ibada. Wachila mbali mtu tena akiingia katika mambo upuzi, anacheza karata, anacheza kera, anacheza bao, au kakaa tu barazani anazungumza, au kakaa anatazama TV. Hasara iliyoje ikija akampitia usiku wa Lailatul Qadr, hasara iliyoje. Tayib, wamudawiman ala al-amali salih, na mtu awe mwenye kudumu kufanya amali njema. Fa inna al-maqsuda alladhi alayhi al-muawwal, kwani makusudio ambayo yalikuwa ndio yenye kutegemewa, antati alayhi Lailatul Qadri, imjie mtu Lailatul Qadri, wa huwa mustaghriqun bil amali salih, na yeye amezama katika kufanya amali njema. Hiyo ndio inavyotakiwa. Dhakiran lillahi ta'ala, awe mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ghaira ghafilin, asiwe mwenye kughafirika, wala sahin wala lahin, asiwe mwenye kusahau wala asiwe mwenye kufanya mambo ya upuzi lahu. Wa sawaun ba'da dhalika raa lailatul qadri au lam yaraha, sawa kaiona Lailatul Qadri au hajaiona, limradi yeye apanie kila usiku kufanya mambo ya kheri, amdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Fa inal amila fiha, hakika mwenye kufanya amali katika usiku wa Lailatul Qadr bi ta'ati llahi, kwa toa ya Mwenyezi Mungu, yakunu amaluhu, wa amali yake, fiha, ndani ya usiku huo, khaira min amalihi, ni bora kuliko amali yake katika miongoni mwa amali zake, fi alfi shahri, katika miezi 1000. Alima biha au lam ya'lam, sawa kaujua kama huu usiku leo ndio usiku wa Lailatul Qadr au hakujua, maadamu aliingia kufanya amali njema, basi ajue siku hiyo kafanya amal sawa sawa kama mtu aliyofanya amali ya miezi 1000. Muda mrefu sana tumetaja ni umri wa miaka 33, 83 kwenda mbele, ni miaka 83 kwenda mbele, na anahitaji kufika miaka 80 mtu. Lakini tumewekewa vitu hivi na Mwenyezi Mungu, fadhila zake zikatuwekea mambo haya, ikawafika mtu Lailatul Qadr kafanya amali njema, basi kaibuka na ushindi mkubwa, na hilo ndio linatakiwa mtu afanye. Na alafu akasema wa inma, hakika si nyingine, qulna, sisi tumesema, innahu yanbaghi an yatanabaha li Lailatul Qadri, inatakikana mtu, hakika inatakikana mtu azinduke na usiku wa Lailatul Qadri, wa yasta'idda laha, na ajiandae nao, fi kulli lailatin, kila usiku, min hadha shahri, katika mwezi huu. Kila usiku usiuamini, fikiria labda ndio huu leo ndio usiku Lailatul Qadr. Usiku sema bado yuko katika kumi la mwisho. Kila usiku ukija sema labda leo ndio Lailatul Qadr. Fanya khairi kwa wingi, swali sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani kwa wingi, toa sadaka kwa wingi, labda ndio usiku huu leo. Kila usiku usiuamini. Kwa sababu gani? Likathrati ma waqa baina alulamai, kwa sababu ya wingi kile kilichochuka baina wanazuoni, min alkhilafi, kutokana na khilafu, fi ta'yiniha, katika kuainika kwake ile Lailatul Qadr. Wanazuoni wana kauli chungu mzima, wengine wanasema Lailatul Qadr pengine ndio usiku wa mwanzo la Ramadhani, wengine wanasema Lailatul Qadr inakuwa ndio usiku wa mwisho, kesho Ramadhani mwisho leo, wengine wanasema 21, wengine wanasema Wengine 25, wengine 27, wengine wanasema inatahawali, inazunguka, mara inakuja siku hii, mara hii, hakuna kujulikana. Ilivyokuwa haijulikani, hakuna uhakika manake. Basi mtu kila usiku apanie kufanya khairi. Wa annaha, na kwamba usiku huo, ay lailatin hiya, ni usiku gani basi huo? Hata qala baadhi, mpaka kusema baadhi yao, innaha mubhama, usiku huu umefichwa, fi jamii layali shahr, katika misiku yote ya usiku wa ndani ya mwezi wa Ramadhani haujulikani. Waqala baadhi yao wakasema innaha munqilatun, wanasema mutanaqilatun fi layali, wengine wanasema unagura, unahama. Ramadhani mwaka jana ilikuwa mwezi mosi, pengine hii itakuwa usiku wa mwezi pili, namna hivi inazunguka. Walaysat lailatu biainiha, haukuwa kwamba ndio usiku wa saa maalum kwamba 21 ndio Lailatul Qadri, basi ndio 21 au 23 ndio 23 au 25, hapana, unazunguka usiku, unaikuja tarehe tofauti tofauti. Qultu, Imam Haddad anasema radhiallahu anhu, mimi nimesema wa ajiduni amilu ila hadha alqawli, na mimi najikuta namili, maana naelekea katika kauli kama hii kwamba huu usiku huu unahama, unakuja leo Ramadhani hii usiku huu, Ramadhani nyingine unakuja kuanguka usiku mwingine, na nyingine pia usiku mwingine, tofauti, sio kama zitakuja zitalingana. Wa ara, na naona annaha, kwamba usiku huo kad takunu fi ghairi al-ashr al-awakhir, wakati mwingine unakuja sio katika kumi la mwisho. Wa in kana wuquha fiha huwa al-akthar, japo kwamba kutuka kwake hii Lailatul Qadri katika kumi la mwisho ndio mara nyingi na kwa hivyo, lakini hii inageuka wakati mwingine inakuja sio katika kumi la mwisho. Wa alayhi jumhurul ulama, na kwa kauli hiyo pia jumhurul ulama wanasema hivi kwamba hii inazunguka. Ani nani nakusudia ana Lailatul Qadri, kwamba usiku wa cheo Lailatul Qadri fil ashr al awakhir, katika usiku wa kumi la mwisho min Ramadhan, katika ile kumi la mwisho kwamba ndio akthari ndio inatoka sana katika kumi la mwisho, nakusudia hivyo, lakini inazunguka, yani anakusudia kwamba inageuka ndani ya kumi la mwisho. Anasema qultu wa ajiduni amilu ila hadha alqawli wa ana qad takunu fi ghairi al-ashr al-awakhir, fi ghairi al-ashr al-awakhir, kwamba inakuwa sio katika kumi la mwisho. Wa in kana wuquha fiha huwa al-akthar, japo kwamba kutoka kwake katika kumi la mwisho ndio inakuwa ni zaidi, lakini inatoka pia katika kumi la mwisho, ima kumi la kwanza au ndani ya kumi la pili, pamoja kwamba na kumi la mwisho ndio mara nyingi inatokea ile Lailatul Qadr. Hiyo ndio makusudi yake al-Imam Haddad. Kwa hivyo leo tutafikia hapa kwa kuwa tumetimiza ule wakati wetu na tumesikia tuliyasikia, bado tunaona kwamba uzito wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na faida zilizokuwepo ndani yake na wepesi tulioachiwa na Mwenyezi Mungu, kwamba sababu za kutuzuia tusifanye kheri nyingi zimeondoshwa. Kubwa ni hawa mashaitani Mwenyezi Mungu kawafunga, tumebaki sisi na nafsi zetu. Mtume za sallam karudi vitani, kawaambia jamaa masahaba radhiallahu anhum, rajana min al-jihadi al-asghari ila al-jihadi al-akbar, tumerejea kutoka kwenye jihadi ndogo, sasa tunaelekea kwenye jihadi kubwa. Masahaba kaona, oh, hii sasa imekuwa kazi kubwa hii. Tumetoka vitani kupigana, kuna panga, wenzetu wengine wameuawa, tunaomba ndio jihadi ndogo, tunaelekea kwenye jihadi kubwa. Wakauliza, ni ipi hiyo jihadi kubwa? Jihadi kubwa ni kupigana nafsi. Jihadi kubwa mtu kupigana na nafsi yake. Kwa hivyo tujue tuna kitu nafsi, na nafsi ni hii iliyokuwa baina jambaika, baina mbavu zako mbili. Nafsi kwa hapo, ada alaika nafsuka allati baina jambaika, hadithi ya Mtume sallam au kama qal sallallahu alaihi wasallam, aliye adui zaidi katika maadui zako ni hiyo nafsi iliyokuwa baina mbavu zako mbili. Usimtafute mwingine. Kuona kama kuna adui mkubwa, adui mkubwa ni huyo Shaitani. Ibilisi atakuruka siku ya Kiyama, sababu kwanza uliniona mimi, hata unisingizie mimi ndio nilikufanya mambo haya, ndio kupoteza. Kwa hivyo haya tuliyosikia, Mwenyezi Mungu atuafikie tufanye kheri. Mwenyezi Mungu tunamuomba, Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan, Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan, Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan. Na huku mvua zinaendelea, alhamdulillah, mvua ni khairi. Mwenyezi Mungu anatuambia wanzalna minas samai maa mubaraka, tunateremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka, lakini zikiwa nyingi tunaumia, kuna wengine wanaumia. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunasema Allahumma hawalaina wala alaina, yani Mwenyezi Mungu ijalie mvua iwe pembezoni mwetu, iende kwenye milima, yenye kwenye mashina ya miti, kwenye mazao ambayo miti itakubali maji kama hayo, na mengine yateremke kwenye mabonde. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, ijaliwe pembezoni mwetu isiwe juu yetu ikatudhuru. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nahnu fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aininatika haythuma kunna ya adhiman yurja kulli adhimin kullu amrin adhimin qad ahata bina yazul bihaqika ya adhim ya adhim ya adhim. Allahumma isrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma isrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma isrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allahumma ya alima bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati al-muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله kesho tutaendelea na darasa yetu kama kawaida wakati wetu huu. Jana niliwaambia baadhi ya magrupu kwamba nimetuma message darasa itaendelea kesho, lakini kumbe ile message sikuona ile neno la kesho, nikatumia tena. Kwa hivyo mtanisame inshallah taala kesho tukijaliwa. Asanteni, barakallahu fikum.